Movich, pole kwanza kwa matokeo la.
Da, poa. Mepoa mwana.
Mmekubali.
Da, ndo mpira miguu na matokeo ambayo hatukutarajia. Yaani tuko nyumbani hata ushindi wa bao moja, yani hata bao moja tu imeshindikana. Sasa utafanyaje? Huwezi kurudisha masaa nyuma. Ndio hivyo yani ndo mpira tuseme. Of course ndo mpira, yes.
Sasa mnakwenda kufocus NBC Premier League.
Sasa da huku tena tushamwaga manyanga, kilichobaki ni kwenye ligi. Tujipange na kwenye ligi, tusipoteze ubingwa wetu, tuendelee kuutetea vizuri. So far credit kwa wachezaji wote. Wakati nakuja ukiwasikiza mashabiki na sasa hivi ni washabiki wachache sana wanaelewa mpira wa miguu na matokeo gani. Ila wengi nimesikia lawama tofauti tofauti. Kuna timu kubwa duniani haziwezi kufuzu katika mashindano haya makubwa. Yaani bora sisi tumeishia kwenye makundi msimu huu, kuna timu hata UEFA Champions League hawapo. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo of course hatukuelewa, yani haya machungu si machungu ya kila mtu. Unajua huwezi kumshabiki yote akasema akaenjoy kufungwa au akaenjoy kutokupata matokeo mazuri. Leo tumepata sare lakini haitupeleki sehemu yoyote. Inaumiza of course, inaumiza, lakini lazima tuelewe mpira wa miguu ina falsafa zake, mpira wa miguu na matokeo yake. Basi all in all.
Mmejifunza kuchanga karata mapema.
Yeah, of course mechi mbili zile za kwanza zimetuangusha, lakini wanasema katika kila jaribio kuna somo ambalo unaweza kulipata. Kwa hiyo this time around imekuwa ni tofauti. Pengine msimu unaokuja tutajipanga na tutaweza kufanya vizuri zaidi. Bado Yanga ina timu bora sana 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 sana. Yaani kwangu mimi wachezaji tuendelee kuwatia moyo kwa sababu tunawahitaji katika kutetea ligi yetu ili tuweze kufuzu, tuweze kupata ubingwa, lakini pia tuweze kupata ile kuweza kufuzu katika hatua zile za kuingia katika klabu bingwa. Kwa hiyo all in all, mimi bado niko na viongozi, mashabiki wenzangu, msife moyo. Haya machungu Manchester United kashazoea. Arsenal juzi alifungwa, yuko katika FA, yupo katika ligi na UEFA, ukiangalia kikosi chake na kule unaona tofauti. Kwa hiyo si sisi tu, hata Ulaya kuna timu ambazo nazo zinaaga mashindano. Yeah.
Pengine kuna kitu mmejifunza sasa katika michuano ya klabu bingwa eh?
Of course yeah, tumejifunza vitu vingi. Naamini tunaye rais ambaye anauelewa mpira wa miguu. Tutayarekebisha pale ambapo tutakuwa tumeona kuna changamoto zake. Madirisha mengine ya usajili atakapokuja tutaendelea kuboresha, kwa sababu timu ya miguu ya mpira wa miguu ina maana kila msimu unahitaji kuboresha. Leo hii Manchester City amehangaika kweli kweli, yani na ubora wake hakupata matokeo takriban mechi 6 mfululizo anafungwa, lakini umeona anajaribu kufanya mabadilisho ya wachezaji. Kwa hiyo hata sisi Yanga tutafanya mabadiliko ya wachezaji, naamini tutakuja kuwa bora zaidi. Hatukutegemea kuishia hatua hii, ni hatua mbaya kabisa. Yaani kwa timu ya Yanga ni hatua mbaya. Yaani huo ni ukweli, ni hatua mbaya, lakini hatuwezi kukataa matokeo na ameshatokea, tutafanyaje? Kwa hiyo acha maisha mengine yaendelee.
Pengine rotation ya mwalimu imekuwa ni tatizo leo. Imekuwa kwangu mimi nimeona kama surprise kuanzishwa kwa Msonda kwa mechi hii.
Yeah, of course surprise kwa kila mtu na watu wengi washaanza, yani nafikiri Msonda anapewa mzigo wa lawama, si Msonda tu peke yake, nadhani na Boka.
Kwa sababu Boka amezingua.
Yes, Boka ni mimi kwangu mimi kuondoka kwa Lomalisa, namna ambavyo Lomalisa alivyokuwa anacheza, mashabiki wengi walikuwa wanatamani Boka naye aingie acheze kama vile, lakini tunakumbuka kwamba hata Lomalisa wakati tunamsajili watu wengi walisema ni usajili ambao tumefeli kama unakumbuka, lakini baadaye akawa prove watu wrong baada ya kuingia katika mfumo. Kwa hiyo hata Boka pengine asicheze katika kile kiwango ambacho Lomalisa alituachia, ila tukiendelea kumpa muda na mimi ataenda kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu alifanya rotation, of course kwa research yangu sidhani kama inaweza ikawa ni bora kwa mtu mwingine, lakini kwangu mimi naamini Waarabu ili uweze kuwafunga lazima utumie pembeni. Ni nature yao, wanaenjoy sana katikati, wanaziba sana mianya. Umeona tulikuwa tunahangaika kweli kweli namna ambavyo tunaweza kupitisha zile penetration ziende mbele, lakini ilikuwa ni ngumu. Kwa nini? Waarabu walikuwa na namba nyingi eneo la ulinzi.
Walipaki basi.
Of course walipaki basi na enjoy, yani ukienda ugenini kupaki kwao basi watajiangusha, watalala, watalalamika na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni option nzuri sana Yanga tutumie pembeni.
Ndio maana umeona Musonda ameanza. Lakini bahati mbaya kwa Musonda pengine hakuonyesha kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakihitaji. Ila alipambana, of course alipambana. Tulikuwa tunahitaji cross nyingi, tulikuwa tunahitaji, ndio maana nakwambia hata Boka anaingia katika lawama za baadhi ya mashabiki kwa sababu walikuwa wanatamani kuona crosses zinamwaga nyingi sana.
Nyingi zilikuwa zinakufa.
Zilikuwa zinakufa. Kwa hiyo pengine tungekuwa tuna uwezo wa kupiga cross nyingi pale katikati papacho kwenye kichwa, pengine tungeweka hata kichwa kidogo tufunge, lakini haikuwa hivyo. Lakini pia option nyingine ilikuwa ni kupiga mbali, lakini uliona kuna muda Clement Mzize alikuwa anajaribu kupiga mbali lakini hakufanikiwa. Kuna muda Dube, kuna moja alikuwa anataka kupiga lakini haikufanikiwa, watu walikuwa na block mipira. Kwa hiyo kwangu mimi credit kwa MC Alger, wamezuia vizuri. Yaani Yanga tulijaribu kutengeneza nafasi lakini mwisho wa siku hazikufanikiwa. Na ndio mpira wa miguu. Kuna siku unaweza ukatengeneza sana nafasi haikufanikiwa. Mbona kwenye TP Mazembe tulicheza vizuri, tulitengeneza nafasi nzuri na ikaingia. Kwa hiyo mashabiki watulie, kila mtu ana namna yake ya kupokea. Mwingine jazba atakufa na kiongozi, mwingine atakufa na mchezaji, mwingine atakufa na mwandishi, mwingine atakufa na kocha. Kwa hiyo kila mtu ana namna.
Wewe unakufa na nani?
Mimi nakufa tuna matokeo. Matokeo ndo yametuathiri. Kwa hiyo haina yani lawama kitu gani. Na mimi nikwambie ndugu yangu, yani nina mawazo kweli kweli kwa sababu Yanga nilimpa mzigo. Yaani
Imenibidi nitikise kichwa.
nikuonyesha, of course nimepoteza zaidi ya 500,000.
Ulijilipua na wewe. Unajua ndio maana nakwambia wengi ukimwona mtu anatoka analia uwanjani jiulize. Kuna mwingine halii kufungwa kwa Yanga, yaani analia kufungwa lakini pamoja na hela aliyoweka eh?
Hela ningeonga ningepewa hata ndoa. Lakini ndo hivyo utafanyaje? Lakini Yanga ilinipa hela Kongo. Amini mechi na Al Hilal Mauritania kule ilinipa hela, yes, lakini nimechukua nikasema Yanga ashinde na hata na goli 2.
Kwa hiyo wameichukua.
Yaani nilikuwa najua leo mechi ya leo amna 2-0 2-1 hivyo, lakini haikutokea hata hiyo moja. Sasa mimi naweza nikaa na jazba, lakini kwa sababu ni mtu wa mpira tumezoea kwenye kubeti. Unaweza ukabeti na yani si Yanga tu. Mimi nishabeti Barcelona akaniangusha, nishabeti Real Madrid akaniangusha, nishabeti PSG akaniangusha. Hakuna timu ambayo yani kuanzia msimu unapoanza mpaka mwisho ikaenda vizuri. Yani kila msimu utaona kuna mechi siku hiyo amna unakuta PSG kafungwa yeye, amna unaona Man City kama Man City hela zetu zimeliwa sana kwa Man City. Yaani unategemea mechi itakuwa ni ya ushindi lakini hakuna. All in all basi ni football. Kwa hiyo ndugu yangu leo mtapata wakati mgumu sana kuongea na mashabiki.
Wanakuambia huko mtaani kumeanza kuchangamka.
Poleni sana mashabiki, na la mwisho ni wapongeze kama katibu influencer, ni wapongeze vijana wangu kwenye hamasa wiki nzima. Umeona uwanja umeitika baada ile ya wiki ya wananchi hii, umeona yani saa 10, lakini magepo yalikuwa ni machache sana. Wananchi msituchoke, hii ni timu yetu. Hata ukisusu atamsusia nani? Kwanza tumejitahidi. Hii ni club bingwa. Kuishia makundi club bingwa ni sawa sana kufika nusu finali shirikisho. Yaani huku kuna thamani yake. Hatukufanikiwa kwenda tu mbele, lakini
Mmeanza kutega password mapema Ramovic.
ya ndo hivyo.
Nimekuta ni Ramovic. Hey.
Ndo hivyo bwana, kawaida bwana.
Naruka nalo Movic.
Hapa natafuta usafiri. Nataka ni request kama ni taxi yenye tinted, kama ni bajaji mpaka nyumbani, kwa sababu sasa hivi ndo kwanza jioni.
Mpaka nyumbani hiyo.
Yaani pale mechi imeisha mapema, yani pale unaweza ukampiga mtu kwa sababu una hasira zako za kubeti 500,000 imeliwa.
Alafu mechi imeisha mapema.
Ukagombana na mtu tukapelekana polisi. Unajua na sasa hivi mtu anakuchokoza kidogo, umemgusa kalala chini. Oh, nilikuwa na simu yangu sina nini. Kwa hiyo nijifiche. Yaani hapa tutaonana Jumatatu ndugu yangu.
Okay, poa.
Kazi njema.